We wana Simba, yani sasa hivi mkiambia mkate mayenu mpaka asubuhi mnamwagilia moyo.
Wacha wewe kwa mpira huo.
We, shabiki mchambuzi wa Simba Dr. Mohamed Hamisi anakata mayenu mpaka asubuhi.
Wewe acha wewe.
Eh? We, Mete Mgunda. Mete Mgunda.
Kwa mpira huu unaweza kucheza mpaka alfajiri.
Na usitoke jasho.
Usisikie usingizi, usitoke jasho na wala usitamani kupumzika.
Eh?
Pira hili pira babu linapigwa Uingereza pale. Hili pira inapigwa La Liga.
Yaani linavuka bara la Afrika.
Pira kachori, pira biliani, pira sambusa. Leo tumeliona hapa.
Kabisa.
Kila biliani limemenywa likapakuliwa likawekwa mezani watu tukalila. Juma Ramadhani Mgunda. Kocha Juma Ramadhani Mgunda. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda. Anarejea kuna ligi za nyumbani, anarejea kule timu yake nyumbani. Ni mwana Coast, ameishi Coast, amecheza Coast, amefundisha Coast maisha yake yote mpaka tunamuona sisi wana Msimbazi yamesababishwa na Coast. Leo anakuja kuwaadhibu watoto wa nyumbani. Anakuja kuwaadhibu timu yake ya nyumbani. What a sadness today. Ni wakati mgumu sana anapitia Juma Ramadhani Mgunda, lakini kwa sababu ya professional kazi, kiprofessional, professional wise imewajibika, imemlazimu atimize majukumu yake kama kocha akiwa ni mwajiriwa wa Simba Sports Club. Leo umeona amekuwa spabu sana, ni kocha ambaye alijua Coastal Union sio timu ndogo, hasa ikitoka kujeruhiwa, hasa ikitoka kupoteza mechi mbili mfululizo, sio timu ndogo. Wamepoteza dhidi ya Azam pale Chamazi kwa bao 3-2, wamepoteza dhidi ya Dodoma. Walikuwa wana moment fulani ambao wanataka kuonesha wanatanga kwamba leo wanataka kupata kitu. Hata ulivyoangalia mwanzoni mwa game plan walikuja nao, dakika za mwanzoni walikuwa na spirit kwamba wanataka kitu kwenye mpira. Ndio maana dakika 45 za mwanzoni sisi hatukupata chochote. Kocha Juma Ramadhani Mgunda, profesa wa mpira, maprofesa wengine wote ni maprofesa mchongo, ni maprofesa sio na vyeti. Huyu ndio profesa mpira. Akaona ha, kumbe game plan yao ni hiyo. Leo kuja kunizairisha kwenye uwanja wa nyumbani, mimi ni mwana kukaya, mimi ni mwana kukaya wa hapa, leo napindua meza. Akabadilisha mfumo. Mwanzo aliingia mfumo wa 4-2-3-1 kumruhusu kutumia viungo wawili katikati, Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Mbele yake akihudumu huyu Fimbo wa Musa Moses Phiri, ambaye mchezaji wa mwisho alikuwa ni John Raphael Bocco. Kushoto mwenye mpira wake Bodansa, mzee wa Locomotive Fenti, mzee wa Chenga Twawara, mzee wa bana Clatous Chama, Mwamba Lusaka kule kushoto, huku kulia mwenye kiatu chake huyo ni mwingine Sadio nani ni Pape Ousmane Sakho.
Unaishiwa maneno.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo akaona okay, nibadilishe formation, kaingia 4-2-3-3. Maana yake ni mfumo wa kushambulia mwanzo mwisho, kila dakika moja wale kushambulia. Tukawa tunapeleka mashambulizi, tunapeleka kiama kwenye goli la Coastal. Kila baada ya dakika 5 tupo kwenye 14 zone. Tumefanya touching zone kwenye 14 zone, tumefanya touching balls 117.
Umehesabu.
Nimehesabu, niko vizuri kitu kimu. Maana ya kufanya touching zone mara nyingi katika touching balls mara nyingi katika eneo la 14 zone ambao ndio eneo ambalo ni very threat kwa opponent ambao unakutana naye. Maana yake una chance nyingi za kutengeneza kukua magoli. Na wewe mwenyewe umeona wao zimetulipa. Mwamba Lusaka kufunga, kuasisti, kutoa goli. Sio tena story kwake. Most assist in NBC Premier League mpaka dakika hii ana assist 8. Huyo hayupo kama Clatous Chama dunia leo.
Hakuna anayefikia mwamba.
Huyu Chama ni zawadi tumepewa na Mungu. Wana Tanzania, Mwenyezi Mungu amshusha Chama kwenye ardhi hii kama gift. Ametuliwadi sisi wana Tanzania kama gift. Clatous Chama, Mwamba Lusaka. Angalia ambapo alikuwa anatengeneza pa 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 pira kachori, pira biliani, pira left. Ule mpira ni wa darasani. Chama amesomea academic ya Masia, Chama ametoka Katalunya, Chama sio Mtanzania, Chama sio Mzambia, Chama sio Mwafrika, Chama ni Mhispaniola. Mpira yule amezaliwa Catalunya pale kwa wana Catalunya pale La Masia, kile ndio chuo bora, academic bora ya mpira duniani.
Yaani ameenda pale Catalunya Hispania. Clatous Chota Chama.
Imezaa watu kama kina Xavi Hernandez, imejaa kina Xavi, wakina Iniesta, imezaa kile chuo Sergio Busquets, imezaa wakina Gavi.
Na Chama pia akiwe
Imemzaa Chama, imemzaa Messi, kile ndio chuo. Sio nzuri. Kwa hiyo unajikuta kwamba leo mpira unaopigwa kila bana Chama speed amekimbia pasi ambazo amepiga complete pass ni pasi 100 205 pasi za Chama.
leo hii katika mchezo dhidi ya Coastal Union.
Leo hii complete pass 245 Chama peke yake.
Bana mtazamaji wa Mpenja TV, chukua hiyo.
Complete pass 245. Unaona nzuri? Overall pass ya timu kwa mzima ilikuwa pass 544. Incomplete pass za timu zilikuwa 89. Hizo ni complete.
Chama peke yake 245 complete. Incomplete passes za Chama, pasi 6 peke yake. Maana yake ni ndio kiungo pekee bora ambaye ana good concentration, ndio kiungo peke yake bora, ana utulivu wa hali ya juu kama fimbo ya Musa. Ndio kiungo bora peke yake ambaye anaweza kukaa kwenye box pale, akawa na mpira, akapika chai kaiva, akapika biriani kaiva, akapika nyama ikaiva, na akapakua na akasubiri na akafunga, akara, akaosha vyombo na bado akafunga goli. Huyo ndio Chama. Anaweza akakaa kwenye box penalty area ya adui, akapika chakula biriani ya nyama, akapakua, akara, akaosha na vyombo, bado yuko na mpira na akafunga, au akatoa pasi ya assist, ya pasi ya goli na goli na likazaa goli. Huyo ndio Chama, hakuna kama. Angalia goli amefunga Moses Phiri. What a goal! Amedribble Chama, pasi moja imewekwa pale, Moses Phiri, fimbo Musa kascore. What a goal!
Tumeshuhudia leo mabadiliko ya goalkeeper. Alianza Aishi Salum Manula, baadaye akafuata Beno Kakolanya. Ubora wa Beno Kakolanya na Aishi Salum Manula umetofautiana kwa asilimia ngapi?
Beno Kakolanya ni mwajiriwa wa Simba. Beno Kakolanya ni kipa mzuri sana, ni the best keeper ambaye tunaye, na amekuwa kama second goalkeeper kwa sababu tu ya mahitaji ya mwalimu, unanielewa? Lakini so far ni kipa mzuri, na leo umeona alivyohudumu, katoa michomo mikali ambayo yule Hamza, kuna mchomo mmoja amepiga Hamza. He was very, ni very player, ni very good player wa Coastal. Ni mchezaji mzuri, anaweza akapiga mipira ya nguvu, anaweza kufanya dribbling, anapiga chenga, na hata ukiangalia Coastal Union baada ya kuona katikati ni pagumu kupita, kuna huyu mzee wa makombora Putin, na pia yupo kiungo punda kabisa Mzamiru Yassin pale katikati, wakaona hatuwezi kupita, wakabadilisha shape, wakawa wanapitia kulia na kushoto, yani wingi ya kulia na kushoto, wakawa wanatumia sana Hamza, na ndio ambao wakapata zile attempt zaidi ya tatu, umeziona attempt hatari sana, kama kuzokuwa ni usupabu au ni umakini na umahiri wa goalkeeper huyu tulionaye Beno Kakolanya, mwana wa Runyasi. Leo tulikuwa tunafungwa, tulikuwa tunatoka mechi hii kwa 3-3, lakini kwa uwepo wake tunajivunia kwa sababu ni mchezaji wa Simba, ni mwajiri wa Simba. Baada ya Aishi Manula kupata mushkeli wa kwenye bega na shingo, basi kocha Juma Ramadhani Mgunda akaona haina sababu ya kuendelea kumweka, ikabidi amfanyie mapumziko, aingie Beno Kakolanya, na the rest was history. Umeona wanatanga wamefurahi,
Na wana Simba wamefurahi.
Yani leo tunakesha mpaka asubuhi, zile chapati za kukanga, chapati za kukata, chapati za bagia, kachori, halua, tende zipo, ubuyu na ukwaji original unapatikana Tanga kwenye jiji la mahaba, jiji limetabawali.
Basi
Na furaha imezidi kutiwa chumvi au ndimu na Simba Sports Club kupata ubingwa. Hii ndio timu ya nchi imefunga na nchi imefurahi na dunia imefurahi.
Asante. Mimi nikuache Dr. Mohamed Hamisi ukamwagilie moyo, nisikuchoshe sana.
Yani nakwenda kuenjoy vile kabisa, unaona ni hivi
Na mimi namaliza mahojiano hapa.
hapa tu.
We bana, asante sana Dr. Mohamed Hamisi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.